B, matamko kwenye mitandao kwa kanisa kuwa kanisa limekufa yanathibitisha wazo lake na kuichafua TAG. Kwamba kutokana na msimamo aliyoushikilia mchungaji Magembe, hivi sasa uwepo wake katika kanisa la TAG hauwezi kuwa na manufaa tena. Kwa hiyo kamati inaridhia kuondoka kwake. Mwangalizi kakimbia kwenu, jimbo likakimbia kwenu, taifa tumekuja kwenu, kuja kuwaokoa. Jamani, msiharibike. Na ninaomba mtulie, na ninaomba wasaidieni wenzenu. Wanakoelekea sio pazuri kama mnavyofikiria. Sio pazuri kama mnavyofikiria. Na ninawahakikishia mtakuja kuona sio pazuri. Na wewe uliopo hapa, kuna wengine wamekuja hapa kuangalia, hebu tuone kinaendelea nini. Na kushauri umeangalia na ubaki.
Uongozi wa TAG hili la kutoshughulika na vitu ambavyo mna mashaka navyo kwamba hajawakabidhi sawasawa mali zenu, lakini mnaona hahitaji ugomvi wa aina yoyote naye na kuifuatilia kwa njia yoyote. Kwa kweli mnastahili pongezi, hongereni sana, na tunasema Mungu awashike. Wakati mwingine mkija kupata taarifa zingine za kuonekana kuna vitu fiche zaidi, sio vizuri muje muanze mgogoro kuhusiana na hizo mali. Hivyo vichache mlivyopata mlivyozika navyo, asanteni. Na Magembe pengine namna yoyote anaweza akawa anaumia alikokwenda na kuona amepoteza vingi ambavyo pengine alivistahili, na yeye naamini ni mtu ambaye ataongozwa na busara. Kwa vyote vile hapa hatutashuhudia mgogoro wa aina yoyote mithili ya ile ambayo iliwahi kutangulia wakati wa Kulola. Lakini kwa vipande vilivyotangulia hapa nyuma, ninalo neno juu yenu ya kwamba wakati mwingine kutambua neema iliyo ndani ya mtu, kutambua hatua ya mtu kwamba ana hatua bora kuliko mimi, linaweza likapelekea neema kwako kuongezeka. Lakini hii kuona Magembe ndiye aliyekosea kuwaona mmekufa, uamsho hautatokea mmekufa, mnaona kuondoka kwa Magembe ni kuliokoa kanisa. Mnaona watu wanaoweza kumfuata Magembe wanapotea, wanaenda kuangamia. Mimi nawahakikishia, kutokutambua hatua ya mtu hakukuweki wewe kwenye mazingira salama, kunatengeneza aibu kubwa zaidi juu yako, sababu sio kila utakayemwombea mabaya, utakayemtakia mabaya, kwa sababu ulimuhitaji, yatamkuta mabaya. Biblia imesema laana haimpati mtu pasipo sababu. Nasomee mfano mmoja wa Yohana Mbatizaji ambaye yalipotokea mazingira kama haya alifanya maamuzi ambayo mimi nikitazama kwa kina huwa najuaga katika moja ya kitu kilichofanya Yesu amuone Yohana alikuwa bora kuliko wanawake wote waliozaliwa na mwanamke. Moja ya sababu kubwa ni hii. Ni kweli sababu mojawapo ni maamuzi ya kujitenga na anasa na fahari za dunia ili awe na wakati mpana zaidi wa kutafakari kwa nini dunia imeharibika hivi. Ikumbuke Yohana hakufanya muujiza wowote, lakini Yohana ametajwa kama ni mtu mkuu zaidi kuliko wanadamu wote waliowahi kuzaliwa na mwanamke. Nataka uone moja ya kitu alichokifanya yalipotokea mazingira kama haya ya Magembe kuhama ama kutajwa na baadhi ya watu kama anafanya vizuri. Imeandikwa hivi katika kitabu cha Yohana 3 mstari Wa ngapi? Wa 25. Nisome tu kuanzia mstari wa 26. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, Rabi, jina wanamtukuza, mwalimu, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea, watu wote wanamwendea. Sikia jibu la Yohana. Sikia jibu la Yohana. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Nataka tufahamu wakati mwingine sifa za watu, hata kama kuna mahali ulijifahamu kwamba wewe ni mdogo kuliko mtu fulani, lakini sifa za watu zinaweza zikakubadili ukaanza kuona unatakiwa uwe mkubwa tu. Halikadhalika nataka kuwajulisha, najua TAG ni dude kubwa. TAG mna mahusiano mazuri sana na tawala na mamlaka. TAG kwenye mikutano yenu wachungaji wanavaa sare, anakuja waziri mkuu, unaweza mkalika rais, unaweza mkalika yoyote. TAG ni dude kubwa, lakini vyema mngefahamu Magembe ni dude kubwa. Mlipotangaza miaka 13 ya uamsho, mimi nilitoka na clip na kusema TAG mmejaribu, ila nasikitika kuwajulisha kwamba uamsho hautatokea kwa sababu kuna vitu mnatakiwa muvifanyie kazi. Ni kweli klipu ile ni moja ya klipu iliyosababisha uchungu, madhira na uharibifu mkubwa wa maisha huu ulionikuta leo. Ni moja kati ya klipu ambazo zilichochea, zilisukuma hatua nyingi mbaya dhidi yangu, ambapo mamlaka zilijaribu na zimeendelea na baadaye zikanidhuru kwa namna isiyoweza kuelezeka, lakini nimeyapokea. Ila pale kuna jambo nilisema. Moja, nikasema taa ya Mungu haijazima bado katika kanisa la TAG. Ila zingatieni ushauri huu nitakaowapa. Narejea kidogo ule ushauri, lakini kabla sijaurejea kuna jambo la pili nilizungumza pale na kusema katika TAG, ikiwa hamtafanyia kazi ushauri huu, Bwana anakwenda kutenda tendo ambalo kila atakayesikia masikio yatamuwasha. Sijui kama kuna tukio lingine atakuja kulitenda ndani ya TAG zaidi ya ila Magembe. Ila Magembe ni kubwa, ni dude kubwa ambalo na hakika mwangwi wake utakwenda siku nyingi. Mwangwi wa Magembe utakwenda siku nyingi. Ni kweli kazeeka, ni kweli anahitaji kutegemezwa ili maamuzi aliyofanya yasionekane bure. Na mimi ni moja mtu nitakayetoa clip ya kumtegemeza Magembe nini afanye ili maamuzi yasiwe bure. Waumini na watu wote wakereketwa, wapendwa, wapambe, wapenzi wa Magembe, wafuasi, wamtegemezeje mzee yule ili kilichokuwa kinafurukuta ndani yake kiweze kutokea. Sasa hiyo tuachane naye, mtaisikia nitakapoizungumzia. Na ikumbuke mimi nikisema wamtegemeze sina maana ya wampe mali, hapana. Na nadhani yeye si mhitaji sana wa mali, ndio kwa mtagundua nitakachokisema. Niguse kidogo mapendekezo ndiyopendekeza kwa habari ya TAG Kama mnataka uamsho mzingatie nini? Nitaja mambo kama matano hivi, lakini siwezi kuyakumbuka yote kwa sababu sijaandika, lakini nitaje tu baadhi. Nikasema moja ya eneo ambalo uamsho hauwezi kutokea, sababu TAG ya sasa ni kama mnahangaika zaidi na quantity, yani utisho wenu kama ni serikali kuwakubali, kujiona ni mna mshindo, mshindo wenu unategemea quantity, hautegemei quality. Ukizungumza uamsho, cha kwanza lazima muwe mnaamsha watu waliokufa ama wenye dhambi. Biblia inasema tulikufa kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu. Kwa hiyo kuamsha, cha kwanza ni kujaribu kusafisha. Cha kwanza kabisa ni kusafisha. Sasa penye kusafisha lazima uwe na moyo usioamini kwenye quantity, unaamini kwenye quality. Moyo ambao hauamini kwenye idadi, unaamini kwenye ubora. Uko tayari kupoteza ikiwezekana watu wote, lakini kitokee unachosema ni uamsho, kwa sababu uamsho wa kwanza kabisa si umati wa malaya waje kanisani wawe makahaba, umati wa wala rushwa waje kanisani waje wawe mafisadi. No, ni kusafisha kwanza hao waliomo ndani, ili wale wanaokuja walioko nje wavutwe kwa mwenendo wa watu hawa. Lakini mimi nisema TAG naona ni dhehebu ambalo kwa sasa ni kama mnadili sana na kutaka muwe wengi. Ukitaka kuwa muwe wengi, ujue umesha kwenda kinyume na ubora. Ubora viendi pamoja na kuwa wengi. Ndio maana unaweza kuona Elia aliweza kusaidia wala mtu mmoja tu, Elisha. Musa katika watu waliotoka Misri mpaka Kanaani, wanao ni watu wawili tu, Joshua na Kalebu. Yesu pamoja na miujiza yake yote, lakini ni watu 11 ama wale 120 waliokuwa katika siku ya Pentekosti na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ukidiri Yesu wakati fulani lilimfuata kundi kubwa, lakini kwa neno moja tu lilitawanyika kundi lote, wakabaki wale tenashara. Kwa hiyo utakapokuwa unahangaika na quality, ubora, jua umepanga kuwa na watu wachache, kwa sababu mwanafunzi hawezi kuwa mkuu kuliko mwalimu wake. Ikiwa Yesu hakuweza kupata maelfu mpaka mwisho, basi wewe fahamu, na sisi si rahisi sana wa sasa hivi na maisha haya yenye utata. Jambo la pili ambalo ni shauri kwenye hamwezi kupata uamsho, nikasema mfumo wenu wa uongozi unaacha mipasuko, majeraha makali, namna ya kupata kwa viongozi, namna mnavyopata viongozi, na zaidi ya hayo wanaopata uongozi kwa njia za chaguzi na kampeni hizi, mara nyingi watu tunasikia maneno yao ni ya kujigamba gamba, ndo nimepata sasa, ndo nimefika, ndo mimi sasa, na kunakuwa ni kama na kulipiza visasi na vitu kadha wa kadha. Mimi nilitazama nikasema, kwa Biblia ninayojua mimi, mfumo wa kuendesha kanisa ulikuwa kiongozi wa kanisa hajawahi kuchaguliwa na watu. Kiongozi wa kanisa kwa nadra amewahi kuchaguliwa Matia kama mwanafunzi, sio kiongozi. Na Matia aliishia pale alipochaguliwa, hajawahi kuonekana tena. Unajua tawala za dunia hii zikitulazimisha kufanya kitu ambacho wanaona kwao ni lazima ifanyike, pale ndo penye kufia imani na Injili, ili kuhakikisha Injili ni kitu kinachoheshimika, ni kitu kinachoheshimika ambacho kwa vyovyote vile hakiwezi kubadilishwa na mifumo ya dunia na kutaka kwa utawala kwa namna yoyote. Sasa ndio kama mnasema kula inaondoa ushindani ama ubishani, sawa, lakini sumu haionjwi.
Msijaribu kufanya kitu ambacho Mungu hakufanya. Mungu hakuwahi kufanya kuwapa watu wakae chini wamchague Musa, wakae chini wamchague Elia, wakae chini wamchague Daudi, wakae chini wamchague Petro kwa kiongozi wa kanisa, wakae chini wamchague Paulo. Mungu hakuwahi kufanya hayo. Lakini sawa, baada ya uchaguzi, mnapoelekea uchaguzi, panakuwa na harakati gani zina afya gani kwa kanisa? Lakini moja ya sababu nyingine pia ambayo naizungumzia, kasema nadhani sasa hivi mnaamini zaidi kwenye kupata. Ni kanisa ambalo naamini zaidi kwenye mimajengo yenye ufahari. Niko pale pale kwenye ile la quality na quantity. Sio quality ya waliomo kwenye majengo hayo. Mnaamini kwenye wingi, kupata, kuwa na magari, yani kuwa na ukwasi, fahari za dunia hii. Na hiyo ndipongeza, nikasema mtoka mbali kwa habari ya kutumia vizuri rasilimali, kuzikusanya, kuzitumia vizuri, jambo ameweza. Lakini hebu tusiangalie majengo haya, tuangalie kilichomo ndani ya majengo. Sasa hapa nisichambue ile tulishaiongea, ilishatuletea yeye kutuletea, na mwisho baada ya kutokea ile ya Magembe, mimi kwa kweli nasikia ni kama ni mmoja wa watu waliotimiza kazi ya unabii wao. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli kama mnavyoona sare yangu hili, lolote ambayo inaweza ikafanyika kwa sasa, kuna kipande kikubwa naona moyo wangu na amani. Naona moyo wangu una amani. Ya kunikuta amenikuta. Lakini ni kama nimetimiza moja ya unabii hatari kufanya, kwa sababu mlikuwa mguziki. Ukiona leo kuna watu ambao wanaweza kawa wanataja kasoro zilizomo kwenye madhehebu. Kina Magembe wameinuka, wameanza kusema TAG iko ICU. Basi wajua baadhi walipata ujasiri wa kulikabili tatizo na kuukabili ubaya kwa sura yake, wakiwa wameona namna ambavyo mimi nimejaribu kwenda. Kwenye clip hii nimetaka sana kuongea tu na TAG, kuambia ni vizuri sana mutambue neema ya Magembe. Wanaotaka kumfuata waacheni wamfuate. Ni vema mtambue ya kwamba kuondoka kwa Magembe inawezekana taa ya Mungu imezima rasmi kwenye dhehebu la TAG, kwa sababu Magembe alikuwa icon ya peke yake inayoonekana ni kama TAG nalo huwa linajitafuta kutaka kuonekana katika njia ya utakatifu. Baada ya Magembe kutokea mwingine, kwa sababu walau Magembe alifikia hatua ya ujasiri wa kusema kinagaubaga mapungufu dhaifu uliomo TAG. Lakini nadhani na nyie mnarejea baadhi ya mambo. Unaona alivyokuwa najihami, wanite, wafanye chochote, mimi siogopi na nini. Alithubutu. Katika kuthubutu huko bado inaonekana ni aliwachosha kweli kweli. Ni mlimjaribu vikao vya hapa na pale kweli kweli. Sasa hakuingia kwenye hatua nguli yenyewe usimamizi, yaani kuyasimamia hayo sasa watu wawe vile anavyosema.
Hapo ndo penye shughuli. Hapo ndo katika Daniel 12 anasema wawaongozao hao kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kuongoza ni kuwa mbele ya mtu huyo, nyuma ya mtu huyo, kulia, kushoto, kumsimamia, kuhakikisha anafanya, hajafanya unampa adhabu. Hapo ndipo ambapo wengi watataka wasiweze. Wahubiri wengi watataka kwa hilo, lakini wasiweze. Waumini wengi wanaweza kuja kwa makundi na wakatawanyika siku moja, ikiwa watasimamiwa, watakaguliwa, watasahihishwa, wataadhibiwa, watafukuzwa, watatengwa. Napata shida kuinuka kwa mhubiri mwingine. Alimada Magembe inaonekana kusema aliyokuwa anasema alikuwa anachafua kanisa. Hata inuka mwingine kirahisi. Huyo yeye atafinywa mapema kabisa. Na kwanza mheshimu neema, uthubutu wa Magembe. Sio rahisi kuwaona watu wa sasa ambao hawajafundishwa kushiba na kuona njaa. Wamefundishwa uchungaji ni kujaza matumbo na kusomesha watoto kwa sadaka kama alivyosema kiongozi wa TAG. Nawahakikishia kuinuka mwingine kama Magembe si rahisi. Na inawezekana taa ya Mungu imezima rasmi. Magembe msingemuita anawachafua, na wala msimuite anawachafua, msimuite amepotea. Magembe anajaribu kutafuta njia iliyo sahihi, lakini kubwa tu nimejaribu kuambia, neema huongezeka ama kutambua hatua ya mtu mwingine na kuruhusu kuwezekana watu wamfuate. Hatua ya mtu anayefanya bora vizuri kuliko wewe ni unyenyekevu, na Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Nimalize kwa kusoma andiko hilo katika Yakobo. Malize kwa kusoma andiko hilo katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, anasema, lakini hutujalia sisi neema izidio. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Msijikuze kwamba mko sahihi, nyenyekeeni. Magembe ni dude kubwa, mwangu wa Magembe utakuwa mkubwa. Tambueni neema ya Mungu juu yake. Tambueni kujikana kwa Magembe, kujitoa kwa Magembe, liwe fundisho kwenu, iwe changamoto kwenu. Neema ya Mungu itazidi juu yenu. Lakini mkibaki na majivuno na kuona mna muundo bora wa uongozi, kuona mna mahusiano mazuri na serikali, sio mko wengi, huenda kitasikika kilio kikuu cha heri na jambo ambalo hata nisiliongee kwa mapana, wengi mnafahamu juu ya Heri na familia yake. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, asema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.